Kamati ya kusikiliza malalamishi kuhusu mazingira kwa ushirikiano na halmashauri ya mazingira nchini NEMA katika kaunti ya Nandi imeendesha kampeni ya kurejesha sura za chemichemi za maji katika eneo hilo. Chemichemi hizo zimetajwa kuharibiwa na wachimbaji mchanga na kilimo katika maeneo yasiyostahiki.
Tangu enzi za jadi, chemichemi mbalimbali kaunti ya Nandi zimekuwa zikitoa maji yanayochangia uhai wa mito inayotumiwa kwa manufaa ya shughuli za binadamu na hata wanyama. Lakini kutokana na uvamizi wa binadamu ambao umeendelea kwa muda sasa, umechangia kuharibiwa kwa chemichemi hizo muhimu.
We have also come to see what human activities that have actually been carried out within all the wetlands, both Kingwal and Kibirong. And mostly it is about agriculture. There is a lot of farming that is going on. There is a lot of encroachment. We have actually seen a lot of fencing that is actually happening both in Kibirong and also in Kingwal. And basically, we have actually seen a great destruction.
Kutokana na hayo, kamati ya kitaifa ya kusikiliza malalamishi kuhusu mazingira imefanya operesheni ya kurejesha chemichemi kwenye hali yake ya awali.
What we have actually seen is that there is a lot of impunity. There is a lot of destruction. We have a lot of cows actually grazing and destroying all the crops and all the trees that have been planted. We have also seen a lot of sand harvesting that is actually going on and controlled sand harvesting. We have seen most of the rivers have been diverted. Most of the streams are now becoming dirty. They are highly polluted.
Kaunti ya Nandi ina zaidi ya chemichemi 20 ambazo kulingana na tume ya kusikiliza malalamishi kuhusu mazingira, chemichemi hizo zinazidi kutokomea kutokana na uharibifu wa binadamu.
In Nandi County, we have several wetlands, but majorly we have this one called Kibirong. We have also Kingwal. We have also the one called Kipkongorwa. We have one again in Mlango. We have one and another one in that is in Tinderet area, that is called Ainam Ngetuny. So
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Nandi imewashauri wote wanaoishi kando ya chemichemi za maji kuendeleza kilimo mbadala.
As a county government, we are encouraging communities living along the wetlands to do a lot of beekeeping, because we know that that farming has a lot of value, economic value, and this community, they will not be left behind because it will enhance their livelihood.
Daniel Korir, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nandi.